Mwongozo wa kujifunza Biblia, robo ya pili ya mwaka wa 2024. Mada kuu yasema pambano kuu. Hili ni somo la tano la robo hii, somo linalosema imani pale ionekanapo kutowezekana. Hii ni Sabato mchana, Aprili ya 27. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 aya 11. Hilo ni fungu la kukalili. Katika juma hili mwandishi anatuelekeza katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 aya 162, Yohana 16 ya 13 hadi 15, Petro wa pili aya ya kwanza na 20 na ile aya 21, Waefeso sura ya pili aya 8 na ya 9, Warumi sura ya 3 aya 23 na 24 na Warumi sura ya 6 aya 55 hadi ya 18. Wanamatengenezo wa Kiprotestanti walikuwa na kitu ambacho karne ya 21 inakihitaji sana, kusudi kwa ajili ya maisha yao. Katika kitabu chake The Empty Self, mwanasaikolojia mashuhuri wa Kimarekani Philip Cushman anazungumzia watu wanaoishi bila kusudi maishani. Imani zao ni duni, umuhimu mdogo halisi una maana kwao na hawana chochote wanachoweza kukihangaikia sana. Kwa hiyo wana kidogo mno wanachostahili kuishi kwacho. Lakini wanaume, wanawake na watoto wa wanamatengenezo wa Kiprotestanti walikuwa tofauti kabisa. Walikuwa na kusudi la kudumu walilostahili kuishi kwalo. Mambo walioamini yalikuwa muhimu na hawakuwa tayari kuvunja uadilifu wao. Imani zao za msingi zilikuwa sehemu isiyoweza kutenganishwa nao. Kukana imani hizi ilikuwa ni kukana utambulisho wao wenyewe. Mbele ya kifo chenyewe walikuwa na amani ya moyoni. Katika somo la juma hili, pamoja na mifano kutoka kwa matengenezo, tutachunguza jinsi mafundisho ya maandiko yanayobadili maisha yanavyotoa msingi wa kusudi la kweli na manufaa ya kweli maishani. Kuelewa kweli hizi za milele kutatutayarisha kwa zahama ya mwisho katika pambano kuu kati ya wema na uovu. Vita ambavyo Wanamatengenezo walipigana bado havijaisha, na tumeitwa kuendelea pale walipoishia. Sisi pia tunaweza kugundua kuwa Mungu ni mkubwa vya kutosha kwa kila changamoto tunayokabiliana nayo. Mungu anayeyapa maisha yetu maana na kusudi kuliko kiwezavyo chochote cha kidunia. Katika siku ya Jumapili, mada inasema neno la Mungu pekee. Jumatatu, kurithisha neno la Mungu. Jumanne, kuangaziwa na Roho. Jumatano, Kristo pekee, neema pekee. Alhamis, utiifu, tunda la imani. Na katika siku ya Ijumaa tutaenda kujifunza zaidi. Hili ni somo la tano. Mada inasema imani pale ionekanapo kutowezekana. Kumbuka fungu la kukariri ni Zaburi ya 119 aya 11. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, usipange kukosa katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia robo hii. Mungu akubariki sana na niendelee kukualika ujumuike nasi katika mwendelezo wa masomo haya kila siku.